Naam, asante sana Kennedy Mureithi na kuliombea taifa ili mchakato wa uchaguzi ukamilike kwa njia ya amani na kwa wakati ufaao kisheria.
Na William Ruto alisema hayo katika ibada ya Jumapili katika kanisa lililoko nyumbani kwake mtaani Karen hapa Nairobi. Rose Wangoi na taarifa hiyo.
Jumapili ya kwanza baada ya uchaguzi mkuu wa Agosti, na naibu rais William Ruto na familia yake walikuwa wenyeji wa ibada maalum katika kanisa la nyumbani mtaani Karen hapa Nairobi. Mgombea mwenza wa Ruto, Rigathi Gachagua, na mke wake pia walikuwa miongoni mwa wageni katika ibada hiyo. Baadhi ya viongozi wa Kenya Kwanza waliungana na familia ya Ruto, huku ujumbe muhimu ukiwa ule wa kuzidisha subira wakati IEBC ikiendelea kujumulisha matokeo ya kura za urais katika ukumbi wa Bomas.
And ask all of us as the people of Kenya to be patient with the processes that are going on at the moment, and to pray for the electoral IEBC so that they can complete this exercise in the manner in which we have voted. We've had a peaceful election moment. We've voted peacefully. We have gone through this process peacefully. And it's my prayer that we end this process peacefully.
Mtoto wetu wa Kenya alizaliwa tarehe 9 mwezi wa 8. Si ni kweli kanisa? Huyu mtoto lakini hajatoka hospitali. This child has not been discharged. Sijui nini naendelea kule hospitali, sijui ni homa imemshika, sijui ni jaundice imemshika, lakini tutasukuma, tutaomba hadi huyu mtoto afanye nini? Atoke.
Naibu rais ambaye amezungumza kwa mara ya kwanza baada ya uchaguzi mkuu amesema ana imani atashinda uchaguzi huu na kuwapongeza wote waliojitokeza na kushiriki uchaguzi kwa njia ya amani na utulivu.
Kura hupigwa ili kujua nini itatokezea, lakini uamuzi inatoka kwa Mungu. I want to thank all Kenyans who came forward next 5 years, and every leader who has been chosen in that election. There is a purpose for which God has allowed all the leaders who have chosen, who have been voted for, and God has chosen. God has a purpose for our country.
Mke wa Ruto pamoja na mke wa Rigathi Gachagua wamepongeza wanawake wote walioshinda katika viti mbalimbali bila kujali vyama na mirengo yao hadi siku ya Jumanne kutangaza mshindi wa kiti cha urais, ingawa mwenyekiti wake Wafula Chebukati amesisitiza mara kadhaa kuwa tume yake inajitahidi kutoa tangazo hilo haraka iwezekanavyo. Rose Wangui, NTV.